Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe juu yetu sote wanadamu. Mimi Sheikh Ali Abdallah Kambangwa kwa leo niko mbele yenu kuwaletea mada inayohusu kinga na tiba ya ugonjwa wa homa ya corona kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, kwanza nitanukuu hadithi ya mwenendo wa Saidina Umar radhiallahu anhu alipofikiwa na hali kama hii wakati Mtume alipokuwa amekwisha tawafu. Saidina Umar alifanya nini? Saidina Umar siku moja, historia inatuonyesha kwamba walama kadima Umar radhiallahu anhu, pindi Saidina Umar radhiallahu anhu alipofika katika kijiji au eneo linaitwa Sarghu, ambayo ni eneo katika vitongoji vya mji wa Sham, wabalaghahu, akaletewa taarifa, akaletewa habari Saidina Umar anna tauna, hakika ugonjwa wa taun bisham umeenea katika mji wa Sham. Saidina Umar alipopewa taarifa hii, istashara almuhajirin alawwalin, aliwataka ushauri wale muhajirina aliokuwa nao, alladhi ma'ahu, ambao aliokuwa nao katika utawala wake Saidina Umar radhiallahu anhu. Basi alipowataka ushauri wale, wakasema ushauri wao, thumma al-ansar, kisha Saidina Umar aliwataka ushauri answari, walitaka ushauri answari, thumma almuslimatu alfathi, kisha Saidina Umar radhiallahu anhu aliwaomba ushauri pia watu waliosilimu siku ambayo ya Fathul Maka, uliokombolewa mji wa Maka. Wale Waislamu wote waliosilimu siku hiyo, Saidina Umar hakuacha pembeni, aliwataka ushauri pia. Fa ashara kulli alaihi, kila mmoja akatoa ushauri wake, bimaraa, kwa akili yake, kwa namna anavyofikiria akatoa ushauri wake. Walam yakhbiruhu ahadun bisunnati, wala hakuna yoyote aliotoa ushauri katika wale waliotakiwa ushauri ambao ulioshikamana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi muda mfupi akaja Saidina Abdurrahman bin Aufi ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia inasema hata kadima Abdurrahman bin Aufi, mpaka alipokuja Abdurrahman bin Aufi radhiallahu anhu kwa Saidina Umar, fa khabarahu bisunnati, akamueleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fi taun, ilipokuwa ikitokea ugonjwa wote wa mlipuko, wakati ule ulikuwa unaitwa ugonjwa wa taun, ambao ugonjwa huo kitaalamu ukisoma ulikuwa unatokana na athari na wadudu wale wa panya. Kwa hiyo ulikuwa unasumbua sana ugonjwa huo. Wa annahu qala, basi Saidina Abdurrahman akamueleza Saidina Umar radhiallahu anhu Mtume sallallahu utaratibu wake ulikuwa ni namna gani. Akasema qala, akamwambia Mtume ameelekeza na ndio ulikuwa utaratibu wake, idha waqa bi ardhin, yakitukia au ikatokea mlipuko wote wa maradhi katika maeneo yoyote, katika eneo lolote, katika wilaya au kitongoji au mkoa, wa antum biha, na ninyi mko katika mkoa huo au katika kitongoji hicho ndipo mnapoishi, fala takhruju firara minhu, msitoke kukimbia mkoa wenu, msitoke kukimbia kitongoji chenu, kaeni hapo hapo. Kutoka kukimbia inawezekana una maambukizi wewe ukienda ukayapeleka sehemu nyingine. Wala msitoketoke majumbani mwenu Bila utaratibu, wengine mka sokoni mkachanganyika na watu. Hapana, tulieni sehemu moja, mkitoka basi mtoke kwa sababu maalum. Bwana Mtume pia alikuwa taratibu wake ambao alikuwa anaeleza sana Saidina Abdurrahman bin Aufi, akasema wa idha sami'tum, na mkisikia bihi, ugonjwa umelipuka, umetokea wa kuambukiza, biardhi, ni sehemu yoyote ambayo ninyi hamuishi, katika kitongoji chochote, katika mkoa ulio mbali na nyinyi, fala tuqaddimu alaihi, msiende katika mahala hapo. Bwana, ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii imepokewa rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imamu al-Bukhari, na mimi nimeinukuu kutoka katika kitabu ambacho kinaitwa Raf'ul Malam anil A'immatil Alam. Kitabu hicho tazama katika ukurasa wa 12, yameelekezwa maelekezo hayo. Kwa hiyo kwa kunukuu hadithi hii naipongeza serikali, naiunga mkono serikali yetu, na sisi wananchi na washauri wote kwa pamoja tuiunge mkono serikali yetu kwa hatua inayochukua. Maradhi ni jambo la hatari sana, tuiunge mkono kwa maelekezo wanayotoa viongozi wetu. Watu wanawe mikono, watu wasichanganyike ovyo, watu watulie majumbani. Hayo maelekezo tuwe nayo, tuyashike, kwani ni maelekezo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu na mwenendo wa manabii na maswahaba walikuwa namna hiyo. Kwa hiyo mada ya kwanza ni hii ambayo naipongeza serikali yangu, na ninawaomba na kuwashauri wananchi wenzangu waunge mkono juhudi za serikali, kwani maradhi ni jambo hatari sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atustiri kwa hilo. Na mimi katika mada ya pili ambayo sasa nakuletea mada ya namna gani ya tiba ya ugonjwa kama huu wa homa ukilipuka katika eneo, watu tufanye nini, na serikali nataka nishauri serikali tufanye nini ili tuweze kuepukana na maradhi haya. Kwa hiyo endelea kuungana na mimi Sheikh Ali Kambangwa kupitia First Tv TZ. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.